Habari za wakati huu mtazamaji wa ITV popote pale ulipo, karibu katika habari za saa kutoka hapa ITV. Mimi ni Juma Kapalatu. Habari kutoka nchini Japani zinasema kwamba waziri mkuu wa zamani wa nchi hiyo Bwana Shinzo Abe amefariki dunia akiwa anapokea matibabu hospitalini baada ya kupigwa risasi kwenye hafla ya kampeni ya kisiasa, vyombo vya habari vya Japani vimetangaza. Bwana Abe alipigwa risasi mara mbili alipokuwa akitoa hotuba katika mji wa kusini mwa Nara majira ya asubuhi hii leo. Maafisa wa usalama katika eneo la tukio walimkabili mshambuliaji huyo mwenye umri wa miaka 41 na sasa yuko chini ya ulinzi wa polisi. Tume ya Vyuo Vikuu hapa nchini Tanzania TCU imefungua dirisha la udahili wa waombaji wa shahada ya kwanza katika taasisi ya elimu ya juu kwa mwaka wa masomo 2022 2023. Kwa taarifa zaidi tujiunge na mwandishi wetu Godfrey Monyo ambaye anazungumza na katibu mtendaji wa TCU. Kwako Monyo.
Asante sana Juma Kapalatu, nimekuta vema kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam, na kama ambavyo umeambia watazamaji wa Habari Saa, tupo na katibu mtendaji wa TCU, atatuambia ni jambo gani kubwa ambalo leo analitangaza. Katibu, nini unatangaza leo?
Nashukuru Bwana Monyo. Leo tunatangaza kufunguliwa rasmi kwa dirisha la udahili kwa wanafunzi wa shahada za kwanza katika vyuo vya elimu ya juu hapa nchini Tanzania kwa mwaka wa 2022 2023. Kwa hiyo tunalifungua leo rasmi. Kama tunavyojua, mwanzoni mwa juma matokeo ya kidato cha sita yalitoka. Sasa hatuna sababu ya kusubiri mpaka tarehe 15 mwezi wa saba, na ili tuwape vijana fursa zaidi tumelifungua leo tarehe 8 mwezi wa saba, na ili dirisha litakwenda mpaka tarehe 5 mwezi wa 8. Kwa hiyo hapo ndio litakuwa linakamilika dirisha la kwanza. Lakini tunatoa wito pia kwamba kuanzia tarehe 18 mpaka tarehe 23 mwezi huu wa saba tutakuwa na maonesho katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Taasisi zote za elimu ya juu ambazo zinadahili kwa mwaka huu nazo zitakuwepo pale. Kwa hiyo itakuwa wakati mzuri pia kwa wale waombaji, ndugu jamaa na marafiki, kufika pale kuweza kujua na kukutana na wale wenyewe wanaohusika, na maswali yote yatajibiwa pale. Lakini watapata fursa pia za kuweza kufanya kuomba kutuma maombi yao ya udahili pale. Lakini jambo lingine kubwa ni kwamba tunasisitiza kwamba wawasiliane na vyuo moja kwa moja. Udahili unafanyika vyuoni moja kwa moja, unaingia katika tovuti ya chuo husika, utakuta taratibu zote zimewekwa pale. Lakini kwanza hawa waombaji, kitu muhimu, wasome miongozo.
Profesa, tunaona udawili mwaka jana ulikuwepo, mafanikio yalikuwaje kwa mwaka jana?
Mafanikio yalikuwa makubwa kwa miaka mitatu mfululizo, mafanikio yamekuwa makubwa. Mifumo yetu sasa imesha stabilize. Nadhani hata nyinyi wenyewe mmekuwa mashahidi, wakati wa udahili kulikuwa kimya kabisa, kama vile udahili ulikuwa uendelei. Kwa hiyo mimi niwashukuru wataalamu mbalimbali wa mifumo ya kielektroniki ambao tuliwafundisha hapa nchini, wametengeneza mifumo mikubwa. Kwa hiyo hii mifumo inazungumza moja kwa moja, mifumo ya vyuo inazungumza moja kwa moja na mfumo wa tume ya vyuo vikuu, lakini wanafunzi wale wanaopata multiple admission na wenyewe wana namna ambavyo wanaweza kujithibitisha katika chuo kimoja kupitia hii mifumo. Kwa hiyo mifumo iko vizuri, na mwaka huu tunatarajia kwamba udahili wa mwaka huu utakwenda vizuri zaidi.
Ukisema kwamba ombe moja kwa moja, je, kuna watu labda janja janja wanawapotosha wanafunzi kuomba au ikoje?
Ile halijatokea hapa karibuni, lakini ni vizuri kutoa tahadhari. Unajua kuna watu kila kunapotokea jambo basi na wenyewe wanaona fursa. Sasa wakiona fursa, mtu anaweza akajitokeza akajifanya kama dalali au wakala wa chuo fulani cha ndani. Sasa kwa vyuo vya ndani hatuna mawakala, kwa sababu vyuo vyenyewe vipo, unaingia moja kwa moja.
Na sasa mmefungua mapema zaidi, kwa maana kwamba fursa itaongezeka zaidi. Mnafanyaje sasa na wanafunzi na wajua kwamba jambo hili liko wazi kwa wao sasa kufanya hivi?
Tunashukuru kwa kupitia nyinyi waandishi wa habari, kama hivi sasa tumeshatangaza na tumeonyesha kwamba hii fursa sasa imeongezwa zaidi, kwamba tunaanza tarehe 8 mwezi wa 7 mpaka tarehe 5 mwezi wa 8. Lakini pia tutapita katika makambi yote ya Jeshi la Kujenga Taifa ili sasa kuweza kuwahabarisha wanafunzi ambao wapo kule. Lakini pia tunashukuru Jeshi la Kujenga Taifa kwa ajili ya ushirikiano, kwa sababu hapa sasa ni watoe wasiwasi waliokuwa katika makambi ya Jeshi la Kujenga Taifa. Huko utaratibu umewekwa na jeshi kwa wao sasa kuweza kupata kama ni zile simu zao au kompyuta ambazo zimeandaliwa na jeshi kwa wao kuweza kutuma maombi yao.
Juma Kapalatu, ni kurudishie matangazo ya hapo Mikocheni, uende na habari zetu za saa.
Asante sana Godfrey Monyo. Mwisho wa habari za saa kwa sasa. Kipindi cha Maisha ni Nyumba kitaanza muda mfupi ujao.